Mwanzo 1:28. Nimesema nitaishia hapa kwanza kulingana na muda, tutaendelea baadaye. Nataka nikufundishe leo haki zako zote.
Amina. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28, maandiko yanasema Mungu akawabarikia.
Mungu akafanya nini? Anawabariki watu wangapi? Neno akawa, neno wa, it means ni wengi. Naongea na wewe. Neno wa ni zaidi ya mmoja. Maana kwambia haki yako ya kwanza ilikuwa ni kupata nini? Ndoa. Kupata mwenzi wake. Walipokutana wawili akawabariki. Haleluya. Alipowabariki akasemaje jamani? Neno la kwanza la Mungu lilikuwa ni lipi? Yaani neno la kwanza kumtamkia mtu. Mungu anatamka kwa mtu lilikuwa ni nini?
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Mungu anasema kafanyeni biashara. Naongea nawe. Mungu anasema nendeni mkatafute degree. Anasema nini bwana? Katafuteni diploma na masters. Cha kwanza akasema naongea na wewe. Au cha kwanza amewapa jembe wakalime kwanza. Naongea na wana Mungu. Haleluya. Kuna siku nilikosana na mama. Akasema tunataka tupate watoto, tutawalisha nini? Nikasema wewe niletee watoto. Haleluya. Kazi ya kuwalisha ni nyingine, lakini wewe niletee. Sinaongea nao. Sasa kuna mwanangu aliyekufa njaa.
Hakuna. Kamwe.
Yaani tunazungumza kutoka kwenye wakati mgumu. Sasa tutawalisha nini mzee? Lakini kadri watoto wanapozaliwa ndipo Mungu anafungua milango. Kadri watoto kadri familia inapogombana inasema, "Hey mama, kuzaa kumbe kuzuri." Watoto kwa kwanza tumezaa kwenye hali ngumu ngumu. Nafikiri Bwana sasa. Eti boss, nikaona kutoka kwanza kalivyokuwa kwa kwanza. Kapili afadhali. Katatu afadhali. Kanne tunakuja afadhali. Na wewe mwenyewe mbona unajua hicho? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapoongeza mtoto sema afadhali. Watoto sio mzigo. Kama umaskini upo huko tu. Watoto sio maskini, watoto ni baraka. Tena baraka ya kwanza. Naongea na wewe. Usikudanganye mtu anakuambia watoto ni umaskini, huyo ni Freemason. Sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ambavyo unaleta Mungu, kila mtoto analeta na neema yake. Ndio maana tulikuwa tunaomba hapa, tulikuwa tunaomba Jumanne, nikasema katoto kako kingine ni kabunge, kingine nikafanya biashara kabaresa. Mimi nakwambia kama wewe hujui kututamkia mtoto wako, shauri yako. Nasema sio muda mrefu maisha yetu yatachange. Kupitia hutu tutoto yatachange. Sasa hebu ngoja nikwambie tena, ngoja nikuongezee jambo lingine. Hapa baba watoto wewe ambaye ni mvivu, shauri yako. Hata baba watoto wewe nikuongezee jambo. Siku hizi upendo wa wengi umepoa. Naongea nawe. Siku hizi upendo wa wengi umefanya nini? Umepoa. Upendo wa sasa hivi wamebaki ndugu zako ni watoto. Sina ongea na wewe. Umepoa. Na ndio maana sasa hivi ile ya kwamba sijui baba mdogo aje hisi tumeshaacha. Nikitafuta mke utaendeleza na wanangu.
Wanapenda ujinga hao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sinaongea na wewe. Nini upendo wa wengi ulishapoa. Kwa ndugu zako ni watoto, walete watoto. Watakuletea familia, watakuletea wajukuu. Amina. Haleluya, ubarikiwe tena. Na Mungu abariki uzao wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wataleta familia, wataleta wajukuu, wale wajukuu ndio sasa ndio ndugu zako. Na wewe ukikaa utajivunia. Unafikiri unakwama hapo, unakwama hapo, unafikiri kwamba Kwamba eti umri utakuacha hapo, muda ukifika nguvu itaisha.